Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema mpaka tukafika siku ya leo. Bado tupo katika mwezi mtukufu wa Shaabani, tunajiandaa na Ramadhani. Leo nitakuja na kitu kizuri sana, kitu adimu sana, kitu muhimu sana. Ikiwa kitu hichi utakifanyia kazi, ndugu yangu Muislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia mambo yako yatakuwa mazuri, na Allah atakukinga na kila balaa na kila shari ambalo walilokusudia kukudhuru watu wa kawaida. Dua hii ninayokupa ndugu yangu Muislamu, kila siku unapoamka asubuhi, kama unataka kwenda katika shughuli zako, kama unataka kwenda kazini, kama unataka kwenda katika kibarua chako, hakikisha usitoke bila ya kusoma dua hii. Dua hii ni nzuri kabisa. Allah atakufungulia kila kitu kwa unapokwenda. Hakikisha unapotoka asubuhi kwenda kazini, kabla ya kutoka kwako usiache kusoma dua hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia tusome dua hii kabla ya kufanya jambo lolote, kabla ya kutoka kuelekea katika makazini yetu. Dua hiyo ni hii: Allahumma ftah masamia qulubina lidhikrika warzuqna ta'ata rasulika wa amala kitabika waj'alna min alladhina wala taj'alna min alghafilina. Narudia tena aya hii, isome kila siku. Allahumma ftah masamia qulubina lidhikrika warzuqna ta'ati rasulika wa amala bikitabika waj'alna min aldhakirina laka wala taj'alna min alghafilin. Manake ewe Mola wangu, nakuomba moyo wangu ufungue kwa kukutaja wewe Rabbi. Warzuqna ta'ati rasulika, na uniruzuku niwe na taa, nimtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amala bikitabika, na nikifanyie kazi kitabu chako. Waj'alna min adh-dhakirin, na kisha Allah nijalie katika watu walikuwa, waj'alna min adh-dhakirina laka, na nijalie Allah niwe katika watu wanaokutaja wewe mara kwa mara. Wala tajalna min alghafilin, wala usinijalie katika watu wenye kughafilika wasiokutaja wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha dua hii unaisoma kila siku unapoamka asubuhi kwa ajili ya kwenda katika shughuli zako. Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, hasadi, matatizo mengi sana yatakuepuka na moyo wako utakunjuka kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darasa inayokuja. Mwenyezi Mungu atujaze kheri inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.